Yes, mwanangu wa nguvu. Ndugu yako hapa anaitwa Fabian Bwakila. Bado tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri ya Seydou na Moussa, ambao ndoto zao kubwa zilikuwa ni kuelekea Ulaya. Wanatoka Senegal na kuelekea Ulaya kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Ni kwa udhamini mkubwa sana wa Mr. Furniture. Lakini leo tumepata mdhamini namba 2 anaitwa D Dangote Classic Wear. Anapatikana Keko. Mr. Furniture anapatikana Keko na Dangote Pamba Kali, Dangote Classic Wear. We, wacha kabisa, ogopa matapeli. Anaitwa Dangote, mzee wa utumbo. Kama wewe unapenda kupendeza pendeza mambo ya kushine. Dangote mzee wa kushine. Anauza nguo bei rahisi kabisa, bei imekufa. Usipopendeza utake wewe. Kwa hiyo wanangu wote wa Keko mnaweza mkasogea kwa Dangote pale, Dangote Classic Wear kwa ajili ya kujipatia t-shirt, jeans. Anauza nguo za kike na za kiume, nguo za kijanja. D Dangote. Haya, lakini pia nakukumbusha kwamba Mr. Furniture kwa mahitaji ya furniture yoyote ile ambayo unaitaka wewe. Unataka kitanda, kabati, dressing table, nini unataka? Basi muone Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture yoyote. Elewa neno yoyote. Mimi bado nawasihi vijana wenzangu, tubaki hapa hapa Tanzania, baki hapo hapo kwenye nchi yako ulipo. Pambana, tafuta pesa. Mungu atakusaidia na utaweza kutoboa ukiwa hapo hapo katika nchi yako. Kitu ambacho kinachotakiwa ni kuongeza juhudi na ufanisi katika mapambano ya utafutaji. Bado tunaendelea na simulizi yetu hii bomba kabisa, na pale ambapo tulipoishia, Seydou na Moussa walikuwa wameshaanza safari ya kuitafuta Ulaya. Kwa sababu wao walikuwa wanatokea nchi ya Senegal, ili kuifikia Ulaya ilikuwa ni lazima wao wapitie Libya. Twende kasi. Basi Seydou na Moussa walianza safari yao ya kuitafuta Ulaya. Waliweza kutembea kwa umbali mrefu sana sana sana. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuitafuta Ulaya. Sasa kama unavyojua, ili uweze kufika Ulaya na wao wanatokea Senegal, ni lazima wapitie Nigeria. Wakitoka Nigeria waende mpaka Libya. Libya huko ndipo waweze kupata usafiri wa kuelekea Ulaya. Sasa kuna sehemu ilibidi wafike kwa ajili ya kukata passport. Kama unavyojua, huwezi kuingia nchi yoyote ile pasina kuwa na passport. Basi ilibidi wamuone bwana mmoja ambaye alikuwa anakatisha hizo passport hizo za kusafiria. Walipofika pale, ilibidi waanze kupiga picha za passport size zile. Basi walipiga picha na yule bwana akawatengenezea zile passport size za kusafiria. Wakati wako nje pale wamekaa wanasubiria, yule mwamba ambaye anatengeneza passport size akawa ameshamaliza, akawaita kila mmoja kwa ajili ya kumpatia passport yake. Walipofika kule ndani, yule bwana akawaambia, nyinyi kama mnatokea Senegal, hizi pasipoti hazitakuwa na majina yenu. Kwa hiyo kila mtu inabidi aitwe jina tofauti na lile jina lake. Yule bwana akamuuliza, wewe unaitwa nani? Yule kwanza akasema, mimi naitwa Moussa. Akaulizwa na Seydou akasema na mimi. Akaulizwa na Seydou akasema mimi naitwa Seydou. Basi akasema kuanzia leo hamtatumia majina, na akawapa majina mengine ambayo watakaoweza kuyatumia katika safari yao. Basi ilibidi wapande tena kwenye gari kwa ajili ya kuendelea na safari ya kuitafuta Ulaya. Walipofika mpakani, walisimamishwa na jeshi la nchi hiyo husika, na lile jeshi likaingia ndani ya gari kwa ajili ya ukaguzi wa pasipoti.
Kila mtu alikaguliwa. Ilipofika zamu yao, yule kiongozi kamanda akawa amechukua pasipoti ya Saidu na kuiangalia. Alipoiangalia akamuuliza, wewe unaitwa fulani? Akasema yeye ndio. Kwa sababu pale swali badilishiwa majina, kwa hiyo akaitikia ndio. Wakaulizwa, hizi pasipoti za kusafiria mmekata lini? Saidu na Musa wakafikiria sana, wakamwambia, hizo pasipoti tumekata miaka 2 iliyopita. Kamanda akawaangalia kwa makini, kisha akaendelea kuziangalia zile pasipoti zao. Akawaambia, kwa hiyo nyinyi mnataka kutufanya sisi kwamba hatuna akili, si ndio? Yaani hizi pasipoti mmekata miaka 2 iliyopita, alafu mmezikata huku mkiwa mmevaa nguo hizi hizi ambazo mmezivaa leo. Ina maana hizi nguo zimewezaje kukaa ndani ya miaka 2 bado mnazo? Kwa hiyo nyinyi mnataka kutuletea janja janja, si ndio? Sasa hapa leo mtakwenda kuozea jela. Langu jina naitwa Fabian Bwakila na hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Hivyo ungana nami mwanzo mwisho kwa ajili ya kupata simulizi hii sehemu ya tatu. Je, watafanikiwa kufika Ulaya au itakuwaje? Lakini bado naendelea kukusihi kijana mwenzangu, acha ndoto za kutoka katika nchi yako na kwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Kama hauna connection, kama hauna mipango, usiende. Usione watu tu wanasafiri wanakwenda South, hujui wanapitia mangapi mpaka wanafika huko South. Yaani vitu vingine ubaki tu kuvisikia. Tabia kukaa maskani mnaanza kushauriana, oh mwanangu South maisha fresh tu, wewe tuondoke Bongo, tuondoke Tanzania. Achana na hayo mawazo. Langu jina naitwa Fabian Bwakila na hii ni The Pain of Life.